Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi, bado tupo katika mlango wa ibada ya funga na tupo katika vile vitu ambavyo ima vinaiharibu funga ya mja ama kutokuharibu funga ya mja. Darasa iliyopita tulizungumzia masala ya kubusu na kukumbatiana katika mwezi wa Ramadhani, mtu na mkewe, yani wanaagana, mathalan mume anambusu mkewe ama mke anambusu mumewe na kadhalika. Kuna masala ya kukumbatiana baina ya mke na mume wakiwa katika ibada ya funga, na yote mawili tukayaona ni katika hukumu yake hayana matatizo, kwamba inafaa watu kufanyiana hivyo. Lakini Mama Aisha radhiallahu anha akatuelekeza kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na kawaida ya kuwabusu wake zake na kukumbatiana nao akiwa ni mwenye kufunga. Lakini Mama Aisha radhiallahu anha akatuambia, lakini Mtume yeye alikuwa akiyamudu zaidi na kuyamiliki zaidi matamanio yake. Kwa maana tukaona kwamba kufanya hivyo si tatizo, lakini ikiwa utajimudu hivyo hautoharibikiwa katika kumbusu mkeo au mumeo, katika kumkumbatia mumeo ama mkeo, kama utajimudu na wala hautokuwa na fikira za aina yoyote itakayopelekea ibada yako ya funga kuharibika, sheria imesema inafaa kufanya hivyo kwa sababu Mtume alifanya. Lakini Mama Aisha akatuambia, lakini Mtume alikuwa akiwazidi sana nyinyi katika kuyamiliki matamanio yake, kumiliki yani hisia zake pale anapokumbusu mkewe na kukumbatiana na mkewe. Kwa hivyo tukapewa option mbili au namna mbili, ima kama unamudu ukimbusu mkeo ama ukikumbatiana na mkeo, hakutokuwa na jambo lolote katika hisia zako ikapelekea wewe kuharibikiwa, basi fanya hivyo, mbusu mkeo. Lakini ikitokea kwamba unakaukahisi na unayakini kwamba ukifanya hivyo utaharibikiwa, basi acha kumbusu mkeo, kwako wewe ni haramu kufanya hivyo. Ama somo letu la leo, hukumu ya kuumika ama kupiga chuku katika mwezi wa Ramadhani, mtu akiwa amefunga, iwe ni ibada ya Ramadhani au sunna katika kufunga, nini hukumu yake?
Waislamu, mlango katika milango migumu sana, na ndiyo maana nimezigawa hizo karatasi. Mkishamaliza kuzisoma hizi hadithi, kabla sijayasoma aliyokuwa ndani ya kitabu, tutasoma hizo karatasi kupata ufafanuzi mzuri zaidi, ambao hata baadaye tukija tukisoma sharhi ya kwenye kitabu itakuwa tumefungukiwa na maudhui hii au mada hii ya kupiga chuku. Nini hukumu ya Muislamu akiwa amefunga, iwe Ramadhani au sunna, kupiga chuku? Hukumu yake ni nini? Je, inafaa ama haifai? Kwa hivyo tuwe makini katika mada ya leo. Hadithi yetu inayohusiana na jambo hilo ni hadithi ifuatayo. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ihtajama wa huwa muhrimun wahtajama wa huwa saimun, rawahu al-Bukhari. Hiyo ni hadithi katika masala haya ya kwanza. Hadithi inayofuata, wa an Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ata ala rajulin bilbaqi'in wa huwa yahtajimu fi ramadana faqala aftara alhajimu walmahjumu, rawahu al-khamsa illa at-Tirmidhi au illa Tirmidhi wa sahahahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibbana. Hadithi nyingine, wa an Anas radhiyallahu anhu qala awwalu ma kurihati alhijamatu lis-saimi anna Ja'far ibn Abi Talib ihtajama wa huwa saimun famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama faqala aftara hadhani thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama ba'du fi al-hijamati lis-saimi wa kana Anas radhiyallahu anhu yahtajimu wa huwa saimun, rawahu ad-Daraqutni wa qawahu. Hizi ni hadithi tatu. Ukiziangalia hadithi hizi utakuta kama vile zinakinzana. Huku mtume alifanya, huku mtume amekataza, halafu huku mtume aliruhusu. Inakuwaje? Ndio maana nikasema ni katika mlango mgumu sana huu. Hadithi ya kwanza, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, Allah awawie radhi, yani Abdullahi na baba yake Abbas. Anatusimulia Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ihtajama, alipiga chuku ama aliumika, wa huwa muhrimun, akiwa yeye tayari ameshatia nia ya ihramu ya kuhirimia ibada ya hija. Wahtajama, lakini pia mtume tunaambiwa alipiga chuku ama aliumika, wa huwa saimun, akiwa yumo ndani ya funga. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari. Hapa inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipiga chuku ama aliumika akiwa ni mwenye kuhirimia ibada ya hija ama ibada ya umra. Wahtajama wa huwa saimu. Na pia tunasimuliwa na Ibn Abbas, Mtume alipiga chuku ama aliumika akiwa ni mwenye kufunga. Na hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari katika sahihi yake. Tunakuja hadithi nyingine. Wa an Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Shaddadi mtoto wa Aus, Allah amwiye radhi, anatusimulia na yeye anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, ata ala rajulin, alimwendea mtu mmoja, bilbaqii, hapo Baqii. Baqii ni maeneo ya makaburi yaliyokuwepo Madina. Kwa maana mtume alimwendea mtu mmoja katika maeneo ya Baqii ambao ni katika makbaratu ahli Madina, ni makaburi wanaozikiwa watu wanaokufa Madina. Alimwendea mtu huyo mtume, wa huwa yahtajimu fi Ramadhana, akiwa tayari ameshapiga chuku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fakala, mtume akasema, aftara alhajimu walmahjumu, amefungulia yule mpiga chuku na mpigwa chuku. Mpiga chuku ni yule anayemfanyia mtu jambo lile, kalala anafanya mambo yake, kama ni chupa. Sisi tunafahamu tumeinukia, wengine wanatumia pembe zile za ng'ombe, inawekwa ile, sijui anafanyaje, panavimba pale, alafu anatobolewa, inatolewa damu. Wengine wanatumia vikombe, inawekwa ile, alafu kinawekwa kikombe, kikitolewa anachanwa, anatolewa damu na kadhalika. Sasa hivi kuna utaalamu wa watu wanaweka, alafu kunawekwa moto, ule moto unaungua, ukitolewa tayari damu ishajaa, panapasuliwa, inatolewa damu. Sasa yule anayefanya kazi ile anaitwa alhajim, mpiga chuku. Walmahjumu, na yule muumikwa ama mpigwa chuku mwenyewe anayefanyiwa tiba ile, akasema Mtume wote wamefungua, hawana saumu. Rawahu al-khamsa. Hadithi hiyo ameipokea maimamu watano, illa Tirmidhi, isipokuwa Imamu Tirmidhi. Wasahahahu Ahmadu, na Imamu Ahmad hadithi hii ameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Wa Ibn Khuzaimata, na Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibbana, na Ibn Hibban. Hapa tumejifunza jambo jingine kwamba hadithi ya kwanza tunaambiwa Mtume alipiga chuku akiwa ni mwenye kuhirimia ibada ya hija, na alipiga chuku katika baadhi ya siku akawa ni mwenye kufunga. Lakini hapa Mtume anasema alipompitia mtu mmoja huyo akiwa anafanyiwa tiba ya chuku, Mtume akasema wamefungua hawa wawili, mpiga chuku na mpigwa chuku. Vipi hapa? Hadithi ya kwanza Imamu Bukhari anatusimulia hilo, aliyeye mwenyewe alipiga chuku ama aliumika akiwa amefunga. Lakini kuna siku alipita katika maeneo ya Baqii kwa mtu mmoja akiwa ni mwenye kupiga chuku, tena mwezi wa Ramadhani. Mtume akasema aftara alhajimu walmahjum, amefungulia ama amefungua aliyepiga chuku na mpigwa chuku, aliyeumika na aliyeumikwa. Vipi hapa? Tuache hapo, tunaenda hadithi nyingine. Sisi tumeelewana.
Tumesema albaqi bifathi albai wa kasri alqafi ba'daha yaun muthannatun tahtiya thumma ainun muhmala wa huwa maqbaratun ahli almadina. Albaqi kwa be iliyotiwa fatha kisha qafu iliyotiwa kasra, na baada ya kafu ukaja yeye ambayo ina vitone viwili chini, kisha aini isiyokuwa na kitu. Maana yake albaqi ni makaburi wanayozikiwa watu wa Madina. Sisi tumeelewana? Haya, tunakuja hadithi ya mwisho katika mlango huu au katika masala haya, nayo ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, Allah amwiye radhi. Qala, amesema Anas, na yeye anasimulia, awwalu ma kurihat, jambo la kwanza ama mwanzo wa kufanywa ni makuruhu ama kukarahishwa, alhijamatu liswaimi, ni kitendo cha kupiga chuku kwa mtu aliyekuwa amefunga. Anas anasema awwalu ma kurihat, mwanzo wa jambo ambalo au mwanzo wa kufanywa ni makuruhu ama kukarahishwa jambo, alhijamatu ni kuumika ama kupiga chuku, lisaimi, kwa mtu aliyekuwa ni mwenye kufunga. Kwa maana mwanzo ilikuwa ni makuruhu mtu kupiga chuku. Anna Jaafar ibn Abi Talib, ni kuwa Jaafari mtoto Abi Talib siku moja ihtajama wa huwa saimun, alipiga chuku ama aliumika akiwa ni mwenye kufunga. Famarra bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akapitiwa siku moja na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Mtume akamuona Jaafari amepiga chuku ama ameumika akiwa na mwenzake. Fakala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aftara hadhani, hawa wawili wamefungua, maana yake hawana funga. Tumeelewana? Hawa wawili hawa, aftara hadhani, hawa wawili wamefungua, maana yake hawana swaumu tena. Halafu baada ya muda, thumma rakhasa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume akaja akaruhusu, rehma na amani zimshukie juu yake, ba'du, baada ya hapo, fil hijamati, akaruhusu kupiga chuku, lisaimi, kwa yule mwenye kufunga. Wakana Anasun, na alikuwa Anas bin Maliki radhiyallahu anhu yahtajimu wa huwa saim, akawa Anas mtoto wa Maliki Allah mwenye radhi, akawa mwenyewe wakati mwingine anapiga chuku ama anaumika akiwa ni mwenye kufunga, kwa sababu mtume aliruhusu baada ya kuwa alikataza. Rawahu Daraqutni wa qawahu, hadithi hii ameipokea Imamu Daraqutni, lakini akaipa nguvu hadithi hii. Kwa hadithi ya tatu inatufundisha kwamba kupiga chuku mwezi wa Ramadhani ni makuruhu, lakini umakuruhu huu kama anavyosema wanachuoni, karahatu tahrim, ni umakuruhu unaopelekea katika uharamu. Vipi? Ikiwa utapiga chuku ukakosa nguvu, ukapoteza nguvu katika funga yako, ikawa tena huna hali, haramu kwako kufunga, acha kufunga. Lakini kama utapiga chuku kama hali ya kawaida tu, huna tatizo, somo yako ipo, lakini wewe ni makuruhu, kwa nini umepiga chuku? Lakini somo ipo. Kwa hiyo hadithi ya tatu imetufundisha kwamba kupiga chuku Kunafaa, lakini ni makuruhu. Inathibitisha kupiga chuku. Nyingine kama vile Mtume amekataza kile kitendo cha kusema kwamba amefungua aliyepiga chuku na aliyepigwa chuku. Hadithi ya tatu, Mtume alipopitia maeneo akamkuta Jaafar amepiga chuku, akasema hawa wawili wamefungua hawana funga. Halafu akaja akaruhusu. Na hadithi hii amepokea Imamu Daraqutni na akaipa nguvu hadithi hiyo. Si tumeelewana? Anasema daraja ya hadithi hizi mbili, tukiacha ile ya kwanza aliyosema Ibn Abbas, Mtume alipiga chuku akiwa ameshahirimia, Mtume alipiga chuku akiwa amefunga. Ile tuiachie. Hizi hadithi mbili ndizo ambazo wanawachuoni wanazitolea maelezo. Tupate maelezo kwanza, alafu tutarudi katika hizo karatasi kabla ya kuingia katika maelezo ya kitabu. Anasema alhadithanu, hadithi mbili hizi, hadithi ya Shaddadi na hadithi ya Anas bin Malik, sahihan, ni hadithi zilizokuwa sahihi. Qala al-Imamu Ahmad wal-Bukhari an hadithi aftara al-hajim wal-mahjum, kuhusiana, amesema Imamu Ahmad na Imamu Bukhari kuhusiana na hadithi aliyoisema Mtume amefungua aliyepiga chuku na mpigwa chuku, innahu asahu hadithi fil bab, hakika hadithi hiyo ni hadithi iliyokuwa sahihi zaidi katika huu mlango. Waqala al-Imamu Ahmad, na amesema Imamu Ahmad, ahadithu aftara al-hajim wal mahjumu, hadithi zilizokuja amefungua aliyepiga chuku na mpigwa chuku, yashuddu ba'dhuha ba'dhan, kila moja inaipa nguvu na kuitilia nguvu hadithi nyingine. Ama zenyewe kwa wenyewe baadhi yake zinapeana nguvu, kwa maana hii inaipa nguvu hadithi hii na hii inaipa nguvu hadithi hii. Wakala at-Tahawi wa ghayruhu hiya ahadithu mutawatira, hadithi hizo ni mutawatir, an iddati min as-sahaba, ambazo zimepokelewa na idadi kubwa ya maswahaba. Wakala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al hadithu al-warida, hadithi zilizothibiti hapa kathiratun, ni nyingi, kad bayyanaha al-a'immatu al-huffadh, wamezibainisha na kuziweka wazi wanawachuoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa sifa za kuwa ni mahufadh. Wakala Ibn al-Qayyim fi sharh Sunan Abi Daud, athabitu, kauli iliyothibiti, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie juu yake alipiga chuku akiwa ni mwenye kuhirimia. Wa amma kauluhu wa huwa saimu, ama kauli iliyokuja alipiga chuku akiwa amefunga, fa innal imama Ahmada, hakika Imamu Ahmad anasema, qala, amesema, la tasihu hadhihi lafdha, tamko hili wala halisihi kuwa mahala hapa. Wabayana annaha wahmun, akabainisha kwamba tamko hili ni wahmu, maana yake ni tamko ambalo ni dhaifu. Wawafakahu ghairuhu fi dhalik, na wakamwafiki huyo Imamu Ahmad wengineo katika hilo. Walladhi fi sahihaini, ama hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, ihtajama wa huwa muhrim, kwamba ni Mtume alipiga chuku akiwa amehirimia ama akiwa amefunga. Imamu Ahmad anasema hili neno alijathibiti. Wakala fil Mughni, na amesema muallif Ibn Qudama katika kitabu chake kinaitwa Al-Mughni, hadithu aftara al-hajim wal mahjum rawahu anin nabii, hadithi hii ambayo Mtume amesema amefungua aliyepiga chuku na mpigwa chuku, Imepokewa kutoka kwa Mtume ahada ashara nafsan, zaidi ya watu maswahaba 11. Ama hadithu Shaddad bin Aus, ama hadithi ya Shaddad bin Aus kwamba Mtume alisema amefungua hawa wawili wamefungua, alafu baadaye akaja akaruhusu watu kupiga chuku. Fasahahahu ghairu man dhukira, hadithi hiyo ameipa daraja hadithi sahihi wengineo siokuwa hao katika waliotajwa, mithlu Ishaq wa Ibn al-Madini wa Ibn Khuzaima wal Hakim wa Uthman ad-Darimi. Wa qala Zu'aili innahu ruwiya an 18 sahabia, kwamba anasema hadithi hii imepokewa na maswahaba zaidi ya 18. 18, ile ya kwanza 11. Wa mima sahahahu, na katika wale ambao wameifanya hadithi hii kuwa ni sahihi, Ibn Abdul Barri wa Ibn Hazm, ni Ibn Abdul Barri na Ibn Hazm. Wakala Dhahabi qawluhu bil Baqi'i, ili neno anasema kwamba Mtume alipita katika maeneo ya Baqi kwa mtu mmoja akamuona amepiga chuku, khata'un fahish, ni makosa mabaya kabisa. Fa inna nabiyya, hakika ya Mtume, kana yauma tarikhi almadhkur fi Makka, hiyo siku iliyotajwa alikuwa yuko katika mji wa Maka. Allahumma illa an yurida bilbaqi asuq, labda iliwe neno hilo la Baqi na kusudiwa soko. Hapo anasema Adhabi inawezekana. Wa amma hadithu Anas faqala ad-Daraqutni rijaluhu kulluhum thiqat. Ama hadithi aliyosimulia Anas kuhusiana na masala ya kwamba Mtume aliruhusu kupiga chuku, watu wake waliopokea hii hadithi wote ni waaminifu. Wala a'lamu lahu illa, tena akasema wala sijui kama kwenye hadithi hii kama kuna ila yoyote. Wakala al-Hafidhu, na akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, rijaluhu kulluhum rijalu al-Bukhari, watu wake ama walioipokea hii hadithi wa wote ni katika watu wa Imamu Bukhari aliyowazungumzia. Sawa eh? Wa ama maraddahu, ama walioirejesha kauli hii hadithi hii wasikubali, faminhum sahibu tankih, miongoni mwa hao ni yule muallifu wa kitabu kinachoitwa Tankih. Faqad qala hadha hadithu munkarun, kwamba hadithi hii ni munkar. Hadithi munkaru ni ile hadithi ambayo amepokea mtu aliyekuwa dhaifu akiwa anakwenda kinyume na yule aliyekuwa mtu thika mwaminifu. Si tumeelewana? Ndiyo maana hadithi munkar. Wakasema la yasihu alihtijaju bihi, haiswihi hadithi hii kuitolea hoja, liannahu shadhul matni wal isnad, kwa sababu hadithi hii ni shadh katika matni na isnad. Wa dha'afahu Ibn al-Qayyim fafihi nakaratun haythu jaa fihi annahu sallallahu, kwamba hadithi hii ni munkar pale ambapo imekuja ndani ya hadithi hii kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra bi Jaafara yauma al-fath wa huwa yahtajim. Kuna wakati anasema Mtume alipita kwa Jaafar katika ile siku yaumul fath akiwa anapiga chuku. Wa Jaafar qad istushhida qabla al-fath yawma Mu'ta, na wakati huo Jaafar ameshakufa shahidi kabla ya vita vya fathi Makka, katika vile vita vya Mu'ta. Kwa haya ni kauli za wanawachuoni, sisi tumeelewana eh? Kila mmoja anazungumza la kwake katika maeneo haya, lakini tumalize mufradat alhadithi alafu turudi katika hizo karatasi. Neno ba'du limekuja, thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'du, anasema mabniu ala dhann, imejengewa kwa dhamma liqat'ihi anil idafa, kwa sababu ya kule kukatika kwake na idafa, maaniyati almudhafi ilayhi, pamoja na kuwepo makusudio ya kuwekwa mudhafu ilayhi, ai baada dhalika, ilitakiwa iwe hivyo baada ya hapo. Kwa hiyo ba'du ni mudhafu, dhalika mudhafu ilayhi.
Wanasema imekatwa ama imekatwa katika neno hili bado idhafa imeondolewa, yani imeondolewa kwenye hii idhafa ikaondoshwa, halafu pamoja na kuwa kuna makusudio ya kuwepo mudhafu ilaihi au pamoja na kukusudiwa kuwepo mudhafu ilaihi, ai baada dhalika, ndio maana yake. Kisha Mtume baada ya hapo akaruhusu watu wapige chuku. Alhijama yuqalu hajama hajman min babi qatala, neno hili limekuja katika mlango wa neno qatala. Walhijamat bilkasri au bikasri alhai, kwa kutiwa kasra he, ismu sanaa, ni lile jina linalofanyika kitendo, ama as-sanaa yani kutengeneza kitu au kufanya kitu, kama vile mtu kumweka kitu akampiga chuku, kwamba ni fani hii. Ismu sanaa, lisanaa ni jina linaloonyesha fani ama jambo ambalo mtu analifanya. Qala fil muhiti wa huwa an yusharrata aljildu bilmishrat, napo ni kile kitendo cha kupasuliwa ama kukatwa ngozi kwa mapana, yani kama vile tunavyosema mtu anaweka glasi alafu anakuja na kisu anakata, baada ya kuwa kumeshavimba kule kunaitwa atashrit. Sisi tumeelewana. Wengine wanaita alfasdu. Alfasdu maana yake ni ile kama kukita sindano, sawa. Kwa hiyo kuna tofauti alfasdu wa tashrit. Thumma yulqi fil mahjama, kisha baada ya hapo akishapasua, akishatoboa katika ile sehemu ambayo tayari kumewekwa kuna ngozi, akishapasua, kisha kunawekwa katika kile chombo cha kupigia chuku qirtasun multahab, karatasi iliyokuwa imewashwa moto, au qutunun wa nahwu, au pamba na mfano wa pamba imewashwa moto alafu inatumbukizwa pale ndani. Wayalzamu biha makanu tashrid, alafu ikawekwa pale mahala palipokuwa pamekatwa pale kwenye ngozi, pakawekwa ile ndifu au kamba au pamba ya moto, ikawa ile ngozi damu inavutwa. Fayajubu dama bikuwa, alafu ikawa inavutwa damu kwa nguvu. Wa faidatuha jadhul madati ila jihatiha, faida yake na maana ni kuvuta ule uchafu wa damu ule kuleta kwenye upande wake, kwa sababu siku zote ukiweka ile chuku, maana damu unaivutia kule uliko, unaivutia wewe ile damu, unainyonya ile damu. Wastifraghu dami biquwwati al-itimsas, na kuitoa damu kwa kutumia nguvu kwa kunyonya. Wengine wananyonya. Ndio maana akaambiwa aliyepiga chuku amefungua, wanasema kwa sababu wewe mpaka ananyonya ile damu inaweza kamuingia akaenda kwenye tumbo, lakini sio rahisi. Hivi kweli mtu kwa utaalamu wake anyonye damu mpaka imeze, ishafika mdomoni? Lakini wanachuoni wanasema hili ni katika masala ataabudia, kwamba hawana uhakika kwamba je, huyo anayepiga chuku ambaye ndo anatoa damu anafungua vipi? Hivi inawezekana kweli damu akainyonya? Inawezekana akijichanganya, pamoja na utaalamu wake. Kwa haya ni maneno ambayo tumeyapata maneno moja moja katika hii hadithi. Sasa fungueni karatasi nilizowapa, tusome haya masala kwa utulivu zaidi, alafu siku nyingine inshallah tutarudi kwenye hichi kitabu. Maandishi yanaonekana vizuri. Naam, hii ni bahth ama research niliyoifanya baada ya kuwa mlango huu kwa wiki nzima na usoma, mimi mwenyewe kichwa kinaniuma. Watu wangu mimi nitawaelekezaje pale darasani? Lakini nikakusanya kwenye kitabu tulichokisoma na nikapata katika kitabu kinaitwa Fiqhul Islam, na kadhalika nikapata katika kitabu kinachoitwa Al-Ilmam, Tashilu al-Ilmam min fiqhi al-hadithi Bulugh al-Maram cha Sheikh Fauzan, na Fathu Dhil Jalal wal Ikram sharh ya Bulugh al-Maram cha Sheikh Uthaymeen na wengineo. Ikawa ninasoma, lakini katikati ya kufanya research yangu hii ama bahthi yangu nikapata maneno mazuri ya Doktor Ustadhi Doktori Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili. Huyu ni mwalimu. Mada hii, darasa hii alitoa katika chuo kikuu cha Jamiatul Islamia Madina, katika moja ya mihadhara yake. Kwa hiyo nikakusanya ya maneno yake na maneno mengine nikayapata ambayo kidogo yamenyooka. Anasema shekhe, mas'alatul hijamati fi sawm, mas'ala ya kupiga chuku katika funga, au hukumu ya mas'ala ya kupiga chuku ama kuumika kwenye funga yoyote ile. Anasema shekhe, wa mas'alatul hijama fi sawm, mas'ala ya kupiga chuku katika kuhusiana na ibada ya funga, ipo ama haipo funga, kad ikhtalafa fiha alulama ikhtilafan arida, wanawachuoni wamekhtalifiana katika masala haya ya kupiga chuku, tena ikhtilafu iliyokuwa kubwa sana, kama tulivyoona katika maelezo yapo ya kuhusu hadithi. Akasema shekhe, wa hadhihi almas'alatu min as'abi almasail, na haya masala kuhusiana na hukumu ya mfungaji kupiga chuku ni katika masala magumu mno, fi kadhaya saum, katika masala au kulingana na jambo zima la ibada ya funga. Halil hijamatu tufattiru saima am la? Je, kupiga chuku kunamfungulisha aliyefunga ama hakumfungulishi? Akasema shekhe, dhahaba jumhurul ulama min alhanafiya walmalikiya washafiiya, wameliendea hilo kundi la wanawachuoni miongoni mwa watu wa Imamu Abi Hanifa na watu wa Maliki na watu wa Imamu Shafi'i, ila anna alhijama, ya kwamba kupiga chuku la tufsidu sauma, hakuharibu funga. Tumeelewana mashekhe, kwamba kupiga chuku hakuharibu funga, walakinaha, lakini hiyo chuku mtu akiipiga wakati amefunga, makuruhatu lisaimi, inakuwa ni makuruhu tu kwa yule mfungaji. Limadha hiya makruha? Shekhe anasema, anajijengea swali, kwa nini iwe kitendo hicho cha kupiga chuku mtu aliyefunga ni makuruhu? Qalu, wakasema maimamu hawa watatu, innaha, hakika tendo la kupiga chuku, qad tudhifuhu, huenda likamdhoofisha mfungaji, kashatoa damu nyingi ikawa amedhoofika, hana nguvu. Faqalu, kwa maana hiyo wakasema wanawachuoni hawa, al-ahabbu ilaina, inayopendeza zaidi na iliyokuwa bora zaidi kwetu sisi, alla yahtajima wa huwa saimu, asipige mtu chuku akiwa yeye ni mwenye kufunga. Fa in ihtajama wa huwa saimun, lakini ikiwa atapiga chuku akiwa ni mwenye kufunga, lam yabtulu saumuhu, funga yake haitabatilika. Ikiwa atapiga chuku, funga yake haitabatilika huyo mfungaji, bali itakuwa ni makuruhu tu. Lakini kwa nini wamesema haya? Wastadallu biadillatin, wakatoa dalili. Minha, miongoni mwa hizo dalili, ad-dalilu al-awwalu, dalili ya kwanza ni hadithi tuliyosoma kwanza kwenye humla katika masala haya iliyothibiti katika sahihi mbili, ma thabata fi sahihain, ni hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, ihtajama wa huwa saimun, Aliumika ama alipiga chukwa akiwa amefunga. Walam yunqalu annahu aftara sallallahu alaihi wasallam, piga chukwa amefungua. Lam tataharrar lilqailina bitaftiri, kauli hii kwa kweli haikuwa yani huru sana na ufafanuzi sana ama na uchambuzi sana kwa wale waliosema kwamba atakayepiga chuku amefungua. Fakala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema illatu taftiri bilmuhtajim bilhijamati dhaf, ila na sababu iliyopelekea kufungua mpiga chuku, yule mwenye kupiga chuku, adhafu ni ule udhaifu atakaopata mtu katika afya yake. Fakalu, wakasema innal hijamata tudhifuhu, kwamba kupiga chuku kutamdhoofisha, walidhalika yuftiru, kwa maana hiyo akipiga chuku itakuwa amefungua huyo. Sijui tumeelewana? Haya, mashekhe hapa kwa kumalizia wanakuja na maneno mazuri sana kukrashi zile kauli zilizokuja kwamba anayepiga chuku amefungua. Walidhalika kala baadhi ya wanachuoni wamesema anna hunaka umuran kathira, hakika kuna mambo mengi sana, mbona mambo hayo yakifanywa tudhifu swaima, yanamdhoofisha mfungaji. Wa maa dhalika la yuftiru, pamoja na kudhoofika kwake huyo mfungaji, lakini hafungui. Idha faalaha, atakapoyafanya hayo mambo au hayo matendo. Mathalan, wakatoa mfano, lau anna insana, lau mtu jara ala rijlaihi, atakimbia kwa miguu yake asharat akiali, kilomita 10, akawa anakimbia mwezi wa Ramadhani. Ala yudhifuhu hadha akthara min alhijama, hivi hakutomdhoofisha huku saa zaidi kulikoni kule kupiga chuku? Mtu amefunga anatembea, anafanya mazoezi ya kukimbia kilomita 10 amefunga. Je, kinachomdhoofisha zaidi itakuwa ni kitendo cha kukimbia kilomita 10 ama kupiga chuku? Naam mashekhe, ni dhahiri kwamba anaikimbia kilomita 10 atadhoofika zaidi akiwa amefunga kuliko huyu aliyepiga chuku. Kwa maana hiyo, hadha yudhifuhu, hiku kukimbia mtu kilomita 10 kuna mdhoofisha akiwa amefunga. Wa maadhalika bil ijma, pamoja na hayo makubaliano wanaochuoni, la yuftiru bihadha, huyu mtu haambiwi amefungua kwa kitendo chake kile, pamoja na kuwa amechoka amedhoofika. Walidhalika, wanasema wanaochuoni, falaisat lillatu dhafu, hapa kwa kweli ila na sababu ya kwamba mtu akipiga chuku atadhoofika, hii sio sababu. Sisi tumeelewana? Wa illa, isipokuwa kanat hunaka umuran aula min alhijama, isipokuwa kuna mambo huko ambayo ni bora zaidi mtu kuyawacha akiyafanya kuliko ni kupiga chuku. Wa mathalan, wakatoa mfano mwingine, alkhabbaz, mtengeneza mikate, alladhi yakhbizu alkhubza, anayechoma mikate fi nahari Ramadhana, katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, wayaqifu amama an-nari, alafu akiwa amesimama mbele ya moto, fi shiddati al-harri, tena katika kipindi chenye joto kali. Wa hadha bila shaka yudhifu, kitendo hichi cha kusimama kwenye moto apika mikate kwa muda mrefu alafu kwenye joto kali, jua kali, kinamdhoofisha aliyefunga. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, la yakulu ahadun, hakuna hata mmoja anayesema innal khabbaza idha akhbaza fi nahari ramadhana yuftiru, mchoma mikate akipika mikate katika mchana wa Ramadhani akiwa kwenye moto na joto kali amefungua. Liannahu yudhifu swaima, kwa sababu kule kukaa kwenye joto kali kwenye moto kwa muda mrefu anachoma mikate kunadhoofisha mfungaji. Fadalla ala anna hadhihi liillati laysat sahiha, pia ikaonyesha sababu hii na ila hii sio sahihi, kwa maana haina mashiko. Wa innama kurihat alhijamatu liswaimi, isipokuwa si vingine, Kumefanywa kuwa ni makuruhu kupiga chuku kwa mfungaji, liannaha tudhifuhu, kwa sababu kuna mdhoofisha tu, la liannaha tufattiruhu, sio ni kwa sababu kuna mfungulisha. Kwa maana hiyo, fahiya makuruhatun, kupiga chuku ni makuruhu, laisat mufattira, lakini hakumfungulishi aliyepiga chuku, kama thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi, kutoka kwa Anas, annahum kanu yakrahuna alhijama, wao walikuwa wakichukia mtu kupiga chuku, min ajili dhafu, kwa sababu ya kule mtu kudhoofika, kuchoka. Fahadha yadullu ala anna dhafa yaktadhi karahiyat alhijama, na huku kunajulisha kwamba kule kuchoka basi kunapelekea kuwa ni makuruhu kupiga chuku. Walakinahu la yaktadhi annaha mufattira, lakini kupiga chuku hakupelekei kwamba kunamfungulisha mtu. Kisha shekhe anamalizia maneno yake, Ustadhi Dr. Shekhe Suleimani Ruhaili, Allah mhifadhi. Walladhi yadhharu, anasema sasa, walladhi yadhharu li, kile ambacho kinanidhihirikia mimi, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, fi maudhi'i alhijama, kuhusiana na maudhui hii ya kupiga chuku, anna alhijamata la tufattiru saima, kupiga chuku hakumfungulishi aliyefunga. Walakin namnauhu, anasema Sheikh, isipokuwa lakin tutamzuilia huyu mtu asipige chuku kabla ukui, kabla ya kuingia katika lile tukio la kupiga chuku, khuruja min hadha alkhilaf alqawl, ili atoke kwenye khilafu za haya maneno. Tutamzuilia tu bwana, sijui tumeelewana bwana, usipige chuku hivi sasa sababu wewe umefunga. Sijui tumeelewana, tumuondoshe katika ile khilafu iliyokuwepo. Amma man ihtajama wa huwa saimun, lakini mwenyewe atakayepiga chuku akiwa amefunga, la tufattiruhu, hakumfungulishi huko kupiga chuku, wala nulzimuhu bilqadai, wala hatuwezi tukamlazimisha alipe ile siku baada ya kupiga chuku. Akasema shekhe, mathalan lau jaa shakhsun, lau atakuja mtu kwako, wakala akasema ana saimun, mimi nimefunga shekhe, uridu an ahtajima, nataka nikapige chuku. Kulna lahum, shekhe anasema tutamwambia mtu huyo, akhiri lhijama, icheleweshe hii hijamu, ila laili, mpaka usiku ndo upige chuku. Tutamwambia hivyo, kama kana Ibn Umara radhiallahu anhu yafalu, kama alivyokuwa anafanya Ibn Umar. Ibn Umar alikuwa yeye hapigi chuku mchana, anapiga usiku. Sawa. Naqulu lahu, tutamwambia yule mtu kwamba tahtajim la tahtajim, usipige chuku wewe, fi nahari, katika huu mchana wa Ramadhani, wa anta saimun, na wewe umepiga, na wewe umefunga. Walakin idha jaana insan, lakini atakapotujia mtu akatuambia, wakala akasema, ya sheikha, ewe shekhe, ana alana, mimi hivi sasa, ataitu min indi alhajim. Hapa maneno yameunganika, ataitu min indi alhajim, sasa hivi nimetoka kwa mpiga chuku, inakuwaje funga yangu? Fanaqulu lahu, tutamwambia saumuka sahihun, funga yako ni sahihi, wala yalzamuka bilqadai, wala haulazimiki wewe kuja kuilipa hiyo siku, walakin yumnau biha, lakini ni vizuri mtu huyo akazuiliwa asipige chuku kabla aluqui, kabla ya kuingia katika utata huu, khuruja min hadha alkhilaf alqawli, ili tumtoe kwenye hizi khilafu katika haya maneno. Shekhe mwisho akasema hadha arjahu alaqwali min ahli alilmi fi hadhihi almas'ala, hii ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu zaidi katika maneno yote tuliyoyasema katika haya masala, kwamba mtu akipiga chuku haambiwi amefungua, si tumeelewana? Lakini akikujia akikwambia nitaka kupiga chuku kwenye mwezi wa Ramadhani, mwambie usipige, subiri mpaka usiku alafu upige chuku. Si tumeelewana mashekhe? Hayo nilikuwa nimewaandalia kidogo katika baadhi ya masala haya.
Alafu tukija tukisoma tena hizi hadithi ama maana, tutasoma yalikuwa ndani ya kitabu. Maanake hata mashekhe waliotufundisha ilikuwa akija kwenye mambo ya mgogoro kama hivi, walikuwa wanaanza masala kabla waja kuja kwenye sherehe ya kitabu, ili kumweka mwanafunzi vizuri. Alafu akiingia kule tayari kichwa chake na mawazo yake yamepanuka, anajua haya masala yakoje. Hata kama kwenye kitabu kutasema kupiga chuku haifai, lakini ushasoma tayari kwamba masala yana khilafu baina ya wanachuoni. Kuna waliosema yanafunguza na kuna waliosema chuku haifunguzi. Pamoja na hayo tunasema kwamba chuku haifunguzi isipokuwa ni makuruhu. Inshallah tupate adhana, alafu kama kuna maswali yaulizwe inshallah.